Nimekuja hapa nimejionea, seeing is believing, kuona ni kuamini. Kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika. Sisi machache ambayo tumeyaona, ambacho tumeyaona nataka niyaeleze hapa. La kwanza, huku kwenye chanzo mmeupiga mwingi sana sana. Mwenye macho haambiwi tazama. Kazi imefanyika, kazi nzuri, kazi inavutia, kazi ya viwango. Changamoto yenu nimeiona ni juu ya ulazaji wa mabomba. Hapa lazima tufanye kazi kwa utofauti kidogo. Lazima tuwe wabunifu, lazima tubadili modality ya utendaji katika huu mradi. Kivipi? Kwamba tukisema tusubiri kwa mwenendo huu tunaotaka kwenda, tutachelewa juu ya utekelezaji wa mradi. Nikuombe katibu mkuu na nikutake tuone kiwanda ambacho kinazalisha mabomba juu ya ujenzi wa mradi huu. Nimezungumza hapa ni kilomita 30 na ngapi? 36. Tuone namna kukaa naye na kuingia MOU baina ya kiwanda pamoja na mkandarasi. Ikiwezekana kiwanda hicho ambacho kiweze kuzalisha mabomba yote ambayo yanahitajika katika huu mradi tuyapate, ili kusiwepo na kisingizio chochote juu ya utekelezaji, ili tuhakikishe kwamba huu mradi unakamilika kwa wakati. Wana jiji la Mbeya, wana Mbalizi na viunga vingine vyote waweze kunufaika na juu ya ujenzi wa mradi huu mkubwa na wa kimkakati.
Mradi huu, Mheshimiwa Waziri, tunauita ni mradi wa kimkakati kwa sababu unaenda kuzalisha takriban lita milioni 117 kwa siku. Lita hizo ukijumlisha na lita ambayo tunazalisha sasa hivi za takribani lita milioni 76 kwa siku, manake mradi huu ukikamilika tunaenda kuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 190. Uwezo huu wa maji utaweza kuhakikisha kwamba unakidhi mahitaji ya maji ya wananchi wa jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi, lakini pia na viunga vya jirani kwa 100%. Sasa hivi mahitaji yetu ya maji kwa jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi ni lita milioni 90 kwa siku, lakini uwezo wetu wa kuzalisha maji ni lita milioni 76 kwa siku. Kwa hiyo tuna imani kwamba mradi ukikamilika sasa utatuwezesha kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwezo wa kuweza kufikia mahitaji ya maji ya wananchi kwa kipindi cha sasa, lakini kwa zaidi ya miaka 20 ijayo.
Hapa nasimama kwa niaba ya Bodi ya Maji Mbeya. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kufuatilia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuidhinisha fedha nyingi ambazo zimesomwa kwenye taarifa na mkurugenzi wetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanawafikia wanambeya wote kwa ajili ya shughuli za kijamii, lakini shughuli za kiuchumi pia.
Anayesema kwamba kazi hii ya maji haiendi vizuri hajafika kwenye eneo, hajaona kazi inayofanyika. Ndugu zangu, kazi inafanyika. Tunahitaji tu kuongeza nguvu pale ambako tunaona pana sita, lakini kazi inafanyika ya maji. Huwezi kulinganisha na miaka iliyopita.